Bwana Yesu, nabariki mwili huu Yesu Kristo. Baba, huu si mkate bali ni mwili wako Yesu. Baba, tunapotumia Yesu Kristo tukombolewe, tupone, tufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, hii si divai bali ni damu yako. Tunapopokea divai hii, damu yako Yesu, tukombolewe, magonjwa iondoke kwetu, masikini, ufukara yote Bwana Yesu ikaondolewe, magonjwa, mauti, ajali yote Bwana Yesu ukaondoe katika jina la Yesu. Baba, tunapotumia mwili wako na damu yako Baba, tukombolewe sote na tufanyike mwana in the name of Jesus. Amen. Karibuni sana katika ibada hii ya jioni ya leo, na Mungu amani akubariki. Kitabu cha Matthew, the book of Matthew, Matthew 26 verse 26. Matthew 26 verse 26. Bible says, maandiko yanasema hivi: na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu Kristo, huu si mkate tena, bali ni mwili wako. Baba, ninapotumia mwili wako Baba, unikomboe, Baba unifungue, Baba unilinde, Baba unifunike kwa damu yako. In Jesus name. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu Kristo, hii si divai tena, bali ni damu yako. Tunapotumia Bwana Yesu, ikatusafishe na kututakasa na kutuosha katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, tunapoitumia Baba, tukombolewe, tufunguliwe, tupone sote, magonjwa yatoweke kwetu, ndoto mbaya yatoweke kwetu, masikini yatoweke, kila madhabahu ya giza, madhabahu ya kifamilia, ya ukoo, yote Bwana yaondolewe kwa damu yako na mwili wako. In Jesus name. Amen. Bwana Yesu Kristo, nakushukuru kwa mwili wako na damu yako. Baba, tulipopokea tumefunguliwa. In Jesus name.